Another beautiful day in the building, baby. Karibu sana msikilizaji, na popote pale unapotegea sauti hii, basi kwa hakika unakuwa unapata madini makali kutoka hapa Save Talent, na ninayekusogezea stori hii ni mimi King Davo the Voice Master. Utakuwa nami kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, tukiwa tunapiga stori mbalimbali kupitia Save Talent. Lakini pia na kuendelea kukumbusha ni kwamba kama huja subscribe, basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na kwa hakika utakuwa unapata mavitu matamu matamu kabisa kutoka hapa Save Talent. Bana, mimi nakwambia kipaji kina.
Kelly aka R. Kelly pengine anaweza kawa ni moja kati ya watu ambao wanapitia kipindi kigumu sana kwenye maisha yake kuliko pengine kipindi kingine chochote kile kuwahi kutokea. R. Kelly anakabiliana na mambo mazito sana right now, na ukizingatia kwamba ni msanii mwenye mafanikio makubwa sana kwenye muziki R&B, ana jumla ya mauzo ya rekodi zake ambazo amezifanya, ameuza records milioni 75 na inamfanya kuwa msanii wa 55 kutoka nchini Marekani ambaye ni best selling music artist of all time na ni baba wa watoto watatu pia. R. Kelly alianza kukabiliana na majanga tangu mwaka 1990 na hii ni baada ya kutuhumiwa kwa kosa la unyanyasaji wa kingono ambapo mara nyingi ilikuwa ni wasichana wenye umri mdogo, yani ambao hawajafikisha miaka 18 na kuendelea, na madai hayo aliyakanusha mwaka 2002. So alikuwa na mashtaka zaidi ya 13 kwenye mahakama ya kunyanyasa watoto kingono, na mwaka 2008 aliyakana yote pia na kuachiwa huru. Mwaka 2019 ilitoka documentary ambayo ilikuwa inaonyesha maisha ya R. Kelly ambayo ilikuwa imepewa jina la Surviving R. Kelly, ambayo ilikuja kuonyesha madai ya kwamba msanii huyo alikuwa akiwanyanyasa kingono wanawake wengi wakiwemo pia mabinti ambao wapo chini ya umri wa miaka 18, ambapo jumla ya makosa ya aina hiyo yamefikia 22 ambayo amekuwa akituhumiwa nayo, na tangu mwaka 2019 Julai akakamatwa kwa ajili ya kujibu mashtaka hayo. Hadi sasa hivi yupo gerezani kutokana na makosa hayo tangu mwaka 2019. Mwana bado yuko mbichi right now. So juzi kati limezuka jambo jingine tena ambalo linamkabili mshikaji ambalo ni jipya kabisa, na kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na mtandao wa TMZ, inasemekana ni kumnyanyasa kingono na kumlawiti mtoto wa kiume ambaye alikuwa na umri wa miaka 17, yaani chini kisanga kingine tena ambacho mshikaji amekipata, ambapo mvulana huyo alieleza kwamba alikutana na R. Kelly miaka ya 2002 wakiwa kwenye mgahawa wa McDonald's, lakini baadaye R. Kelly akaja kumfanyia kitendo hicho. So huo ni ushuhuda ambao mshikaji ameutoa mahakamani pia siku chache ambazo zimepita. So tupo na mwanasaikolojia hapa anaitwa George Boniface, anatuelezea scenario kama hii ambayo anaipitia right now, mtu mzima R. Kelly, pengine inaweza ikawa na athari kiasi gani kwenye saikolojia yake. George Boniface yuko hapa kutuelezea.
Kwenye hali yoyote ile kimaisha, kunapokuwa na tatizo juu ya tatizo, basi uwezo wa mtu kwenye kutatua ama kupambana na tatizo husika huwa unapungua ama unakuwa haupo kabisa, kulingana na vile ambavyo yeye yupo, yani ana uwezo gani wa kupokea na kutatua matatizo. Sasa tukitazama kwenye story ya ndugu yetu R. Kelly, au ukiangalia jinsi ambavyo kumekuwa na matatizo ambayo yanafuatana moja baada ya nyingine, hii inaweza kwenda kutengeneza kitu tunaita stressor pile up. Tutambue kwamba stressor ni kitu ambacho kinakusababishia wewe kuwa na stress, ambacho kinaweza kuwa ni cha kibiolojia, yani cha ndani, na vingine vinaweza kuwa ni vya kimazingira. Sasa hapa kunapokuwa na accumulation of stress events ama responses yake inakuwa ndogo, ama kutengeneza combination kati ya stress events na responses, yani namna ambavyo ana react towards hiyo stressor, hiyo ambayo inaweza kudetermine huyu mtu ataathirika kiasi gani kisaikolojia kulingana na matatizo ambayo yeye anakuwa anayakabili. Hapo hapo tuna kitu tunaita reactivity to stressor pile up. Maana yake ni kwamba reaction ya mtu kulingana na ile accumulation, mgandamizo ama mkusanyo wa matatizo ipo kwa kiasi gani. Tunafahamu kwenye kila kitu huwa kuna kitu negative na positive, kwa maana hapa kuna negative affect na positive affect. Siongelei effect bali ni affect, athari yake inamuathiri vipi huyu mtu moja kwa moja. Kwa hivyo hapa tutakwenda kutazama zaidi ile human consciousness, ile behavior ambayo inakuwa controlled na ubongo katika kufanya mambo, ambapo huwa ipo katika makundi makubwa manne: namna ambavyo sisi tunafikiria, the way we think, namna ambavyo tunafanya reasoning, the way we evaluate mambo kwa kuyatazama kwa kina zaidi, the way ambavyo we memorize vitu, kumbukumbu yetu kwenye hayo mambo ni ipi, halafu the way we make Namna ambavyo tunafanya decisions, hivyo ndivyo inavyokuja kuchagiza kwamba huyu mtu kwa kiwango ambacho yupo na matatizo anayokutana nayo, basi atakuwa more prone kwenye kupata either chronic stress, either kupata anxiety ama akaingia kwenye depression, ambapo hiyo itategemea sasa hayo matatizo yanakwenda kumtengenezea aina ipi. Je, ni major depression ama clinical depression? Lakini moja kwa moja kwa sum up na kuwa na uelewa mpana zaidi, reactivity to stress pile up ndiyo ambayo ina determine ni kiwango gani cha resilience, ni kiwango gani cha uwezo wa mtu wa kupambana na matatizo anayokuwa anaendana nayo. Tutambue kwamba mfano matatizo ambayo yanamkumba R. Kelly moja kwa moja ni matatizo ambayo yanakwenda kutamper na ile wellness yake. Wellness tunazungumzia hapa pale ambapo mwili kuwa anaendana nayo. Tutambue kwamba mfano matatizo ambayo yanamkumba R. Kelly moja kwa moja ni matatizo ambayo yanakwenda kutamper na ile wellness yake. Wellness tunazungumzia hapa pale ambapo mwili, mind na body, mind na soul, mwili, nafsi na akili vinakuwa na muunganiko kiutendaji. Akili inafanya kazi yake kwa 100%, mwili unapokea taarifa za kutoka kwenye akili unazifanyia kazi kwa 100%, na nafsi nayo inakuwa ina communicate vitu positive kwenye akili kuikiwa kama booster. Sasa kama kwa hivi vyote vinavyopelekwa ni negative reactions ama responses zinakuja kuwa negative, ina maana huyu mtu anakuwa more prone kupata psychological disturbance au magonjwa ya akili kulingana na muda ambao events zinakuwa zinatokea. Lakini tukumbuke wanafalsafa, wanasaikolojia na wanasayansi waliwahi kukaa na kukubaliana kupitia midahalo na research ambazo waliwahi kuzifanya, wakaamini kwamba 99% ya matatizo si kwa sababu ni matatizo, ila ni vile ambavyo sisi tuna react, tunatoa ile response kuelekea kwenye hayo matatizo. Sasa mental well-being ikisha kuwa triggered na vitu ambavyo havituruhusu sisi kufanya resilience, ku react towards situation ambazo tunaziita ni stressors, zinatu stress sisi, zinatu threaten na kutuweka kwenye hali ya uhatari, basi moja kwa moja tunaweza kupata matatizo ya kisaikolojia ama magonjwa ya kisaikolojia.